Dar es Salaam.
Makofi yatoshe.
Hii ndiyo ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Hiki ndio chama imara shupavu chenye uwezo wa kutetea maslahi ya Watanzania katika nchi hii.
Badala ya kuwashika mkono vijana hawa, hata hawa wachache ambao wanapambana na hali ngumu ya kiuchumi, nao wanawavuruga, kuwakatisha tamaa na kuziua biashara zao.
Karibu uambatane nasi kwenye makala hii fupi ya mwaka mmoja na nusu wa utendaji kazi wa ngome ya vijana ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam. Tarehe 13 Machi 2022, ngome hii ilifanya uchaguzi rasmi wa kuchagua viongozi watakaoweza kuiongoza na hatimaye wakafanikiwa kupata mwenyekiti, katibu, katibu wa mipango na uchaguzi, katibu wa habari na uenezi, mweka hazina, wajumbe wawili, wa kiume akiwa mmoja pamoja wa kike pia akiwa mmoja.
Namtangaza rasmi ndugu Felix Ferdinand Kamugisha kama mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Hongera sana.
Nashukuru kwanza kabisa kwa heshima kabisa, nawashukuru wajumbe, nawashukuru waratibu wa zoezi la uchaguzi, viongozi wetu wa taifa, mwenyekiti wa uchaguzi, wakili msomi. Binafsi nachukua jukumu hili kwa mikono miwili na ninawaahidi nitakwenda kukitumikia chama kadiri niwezavyo.
Mipango na mikakati ikapangwa. Tarehe 20 Machi 2022, kamati mpya ya uongozi ilikutana makao makuu ya chama kwa ajili ya kutengeneza mpango kazi. Safari ikaanza kwa spidi tena kubwa ya ajabu. Baadhi ikawashinda na wakaomba kupisha kukaa pembeni ili wengine waweze kuchukua nafasi kwa ajili ya kuiongoza ngome hii. Ukaimishaji ukafanyika kwa mujibu wa katiba ya chama na mwongozo wa ngome. Safu mpya ikapatikana, sura mpya zikaonekana, ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam ikazidi kuimarika. Chachu ya mafanikio ya ngome hii ni vikao vya mara kwa mara ambavyo vimeleta umoja, mshikamano na upendo ulioimarika, lakini pia ufanisi katika utendaji na utekelezaji wa shughuli za ngome hii. Wajuzi wa mambo wanasema huwezi kutenganisha uongozi na vikao. Katika kutekeleza mpango kazi wa 2022 2023, haya ndiyo mambo makubwa ambayo yamefanywa na ngome hii ya vijana ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam. Usajili wa wanachama kwa njia ya kidigitali ACT Kiganjani. Usajili wa wanachama ni jukumu la chama chochote cha siasa, na ngome hii ya vijana ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam kama idara ya chama walilisimamia jambo hili kikamilifu kuhakikisha chama chao kinakuwa na nguvu na kinasimama kuwa imara zaidi. Ufunguzi wa matawi. Kama tunavyofahamu, chama chochote cha siasa lazima kiwe na matawi, na matawi ndiyo msingi pia wa chama cha siasa. Hivyo walihakikisha wanafungua matawi katika kila kona ya Dar es Salaam hii. Walifanya operesheni ya shusha bendera chakavu na kupandisha bendera mpya. Bendera ni miongoni mwa alama kuu za chama. Chama chochote lazima kiwe na bendera. Hivyo walihakikisha wanafanya kuisafisha Dar es Salaam ili iweze kuonekana safi kwa kushusha bendera ambazo ni chakavu na kupandisha bendera ambazo ni mpya na kuweka muonekano ambao ni mpya, kuifanya Dar es Salaam iwe ni Dar es Salaam ya zambarau. Uenezi wa itikadi ya chama kwenye makundi mbalimbali ya vijana. Ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam iliwafikia makundi mbalimbali ya vijana ikiwaeleza itikadi na falsafa ya chama chao. Lakini pia ngome ya vijana walifanikiwa kutembelea maeneo mbalimbali pamoja na kufanya shughuli za kijamii. Tarehe 14 mwezi wa kwanza 2022, ngome hii ya vijana walifanikiwa kufanya kongamano kubwa ambalo lilikusanya vijana zaidi ya 300, na lengo lilikuwa ni kuwakutanisha vijana, Kuwaelimisha na kuwakumbusha haki zao za msingi katika taifa hili. Na kongamano hili lilifanyika Mbagala. Ubunifu humtofautisha kiongozi na mfuasi. Hivyo vijana wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia kongamano hili walizindua kalenda yao ya chama. Ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam walifanikiwa pia kutoa elimu ya uongozi katika majimbo. Lakini pia kama tunavyofahamu, kiongozi pasipo maarifa ni kama mmea pasipokuwa na rutuba. Ngome ya vijana pia walifanikiwa kuibua changamoto za vijana pamoja na kuzisemea.
Nizungumzie idara moja, idara ya jeshi ya polisi. Na askari wetu wa Dar es Salaam, ndugu katibu mkuu, wanatembea na vipisi vya bangi. Yaani askari akikuta vijana kwenye vijiwe anawasachi na anawaingizia vipisi vya bangi mifukoni.
Kijana ambaye hata kula yake ni shida, unawezaje kumwambia jiajiri? Unanipigia hesabu za kuzungusha kahawa sijui 1000 moja, leo unanipigia hesabu, yaani maagizo yanakuwa ni mengi. Hapa tunamzungumzia kijana ambaye mlo wake kwa siku kuupata ni tabu. Sasa huyu anawezaje kupata mtaji wa kujiajiri?
Lakini pia walikuwa na operation kubwa ya mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuwafikia vijana katika maeneo yao.
Kuna watu wanapata milo 6, 5, zinatoka wapi? Ni kuna mtu anachukua sehemu ya maisha yetu, kuna mtu anaishi maisha yako.
Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Shukrani za dhati kwa chama mama taifa, Ngome ya Vijana Taifa, kamati ya uongozi chama mama mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na mwenyekiti wake ndugu Renatus Pamba pamoja na katibu wake ndugu Twaha Rashid.